Kenya imezindua rasmi kampeni ya kuwania uanachama usio wa kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwenye hafla iliyofanyika mjini New York hapa Marekani mnamo mwishoni mwa wiki, waziri wa mambo ya nje wa Kenya Monica Juma aliongoza ujumbe wa maafisa wa serikali, wanariadha na wasanii mbalimbali wakiwa na ujumbe kwamba nchi hiyo ya Afrika Mashariki iko tayari kuhudumu katika nafasi hiyo. BMJ Muriithi anayo taarifa kamili.
Takriban miezi 7.5 kabla ya nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupiga kura, Kenya iliandaa hafla mbalimbali mjini New York kama njia mojawapo ya kujipigia debe katika mchakato wa kuwania kiti hicho kwa muhula utakaoanza mwaka wa 2021 hadi 2022. Kupitia ubalozi wake katika Umoja wa Mataifa, Kenya iliwaalika mabalozi wanaowakilisha nchi mbalimbali kwenye umoja huo na kueleza sababu zake za kutaka kuwania nafasi hiyo. Waziri wa mambo ya nje Monica Juma akitaja uzoefu wa taifa hilo la Afrika Mashariki katika masuala ya usalama wa kieneo kama sababu muhimu ya kuwania.
21 kwenda 22. Na jambo la muhimu ambalo limetuwezesha kutaka kupata hii nafasi ni kwamba Kenya ni nchi ambayo imeweza kuzingatia mambo ya kiusalama katika sehemu za kwetu za Afrika Mashariki, katika bara la Afrika. Kwa hivyo tuna uzoefu, tumeweza kutekeleza haya mambo kwa makini. Kwa hivyo tuna imani kwamba tukija kwenye hili baraza tutachangia usalama duniani.
Juma pia alisema nchi hiyo itatumia tajriba yake katika diplomasia ya kimataifa kutetea bara la Afrika lipate uwakilishi wa kudumu kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Kwa hivyo ingelifaa sana, na tunatarajia kwamba katika mazungumzo ya kuwezesha kureform UN, hili ni jambo ambalo litazingatiwa ili liwape Afrika viti viwili vya kudumu katika hili baraza.
Hali kadhalika, Waziri Juma alisema kwamba katika ajenda yao wameweka mambo 10 ambayo watayapa kipaumbele iwapo watapata nafasi hiyo, yakiwemo kuongoza katika kudumisha amani, haki za binadamu na demokrasia, na vilevile kushirikisha wanawake katika mchakato wa kutafuta amani na usalama wa kieneo. Tarehe 21 mwezi Agosti mwaka huu, Kenya iliishinda Jibuti katika kura iliyopigwa na wajumbe wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika kwa kupata kura 37 huku Jibuti ikipata 13. Lakini licha ya Kenya kupata zaidi ya theluthi mbili zilizohitajika kwa nchi kutangazwa mshindi, Jibuti iliamua kutojiondoa kwa kinyang'anyiro hicho, ikidai kwamba Kenya haina uwezo wa kusaidia kuleta amani kwa nchi jirani ya Somalia. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amekuwa akitumia nafasi za mikutano ya kimataifa kuzirai nchi mbalimbali kuunga mkono azima ya Kenya kuwania kiti hicho. Nchi zinazokalia viti vya kudumu ni Marekani, Uingereza, China, Ufaransa na Russia. Kwa sasa Afrika inawakilishwa katika nafasi zisizo za kudumu na Equatorial Guinea, Cote d'Ivoire na Afrika Kusini. Macho sasa yataangaziwa Kenya na Djibouti kuona ni ipi itatoa sababu zinazokubalika za kuchaguliwa kuchukua nafasi hiyo muhimu katika diplomasia ya kimataifa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.